Not. This Jameni.
Damn! Eh? Huyu msichana anakuja hapa anasumbua, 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 anasumbua. Kati socialite, socialite, socialite vindu. Kwanza huyu msichana hajalipa rent miezi 5. Miezi 5, miezi 5 hii nyumba mara maji, mara nini, mara vindu. Socialite, socialite vindu. We! Yaani embola tena nyumutaka mutaka mutaka. Unacheka vitu gani? Na huyu msichana anaitwa Shaniqua. Shaniqua tunamuona kwa TV kila wakati. Halafu hataki kulipa nyumba. Halafu nyinyi mnacheka cheka hapo. Na mimi na complain. Kwanza mkaambie khanama, khanama. Msichana ati socialite. Socialite na hii nyumba ni yangu. Damn, damn, damn. Damn, man. Pikianeni simu na huyo Shaniqua vile wewe mnapikiana. Na nikirudi hapa mkaambie khanama, khanama, hii ni nyumba yangu. Damn, damn, damn. Kwanza naenda kuleta watu wa stima watengeneze stima hapa. Halafu nikirudi hapa ndio tutajua nani ndio mwenye hii nyumba.
Hajalipa Mungu. Hajalipa. Imagine hiyo maringo yote.
Aya, mwangalie huko kando na hii side ingine.
Yes. Let me put my lettering arrestor.
Mtu kanaona tu kanaweza ishi kwa nyumba ya wenyewe na hali haya.
Hello sir. Hi.
Umeleta pesa yangu, fanya namna hiyo. Hakuna haja tuanze kwenda ati oh, round round round. Iko namna hivi. Nyumba yako nimefunga na nimefungia kila kitu yote ndani. Kitu utafanya iko namna hivi. Utaleta mang'ondo kanje, eh? Halafu mimi nifanye nini? Nikupatie nyumba. Iko namna hivi.
Sawa, sawa.
Ati sawa? Unasema sawa na hujalipa nyumba yangu miezi 5. Shaniqua, Shaniqua. Damn.
Sawa. Sikia, the thing is, si tumekuja hapa kama watu wa stima, nimetumwa na kampuni yangu kuja kutengeneza stima.
Damn.
Ama amesema umepiga simu kwa kampuni yetu ukasema tukuje. About my house, it's okay. Nikipata pesa nitakuletea pesa. So we are here to make your electricity, okay?
Damn.
Sawa.
Sikiliza na niwacha mchezo. Hapa sichesangi mchezo wa paka na panya. Hapa mimi nafanyanga vitu yangu kama mwenye hii nyumba. Iko namna hivi. Hapana kuchezea mimi. Mimi najua vile watu wa stima wanakaa. Unapandisha pressure yangu, unapandisha pressure yangu utafanya nikasirike, na nikikasirika nilipika mtu mara ya mwisho hakuamka.
Ni sawa, but the thing is, niko serious, nimekuja kutengeneza stima. So you have two options. Kama hutaki nikutengeneza stima, I can just go with my people, alafu utatafuta agent mwingine atakuja kutengeneza stima after 3 months.
Eh?
Yes, so choose one. Tuende ama tutengeneze stima?
Fanya hivi. Fanya hivi. Yaani wewe umekaa hapa hii miezi yote na huwezi hata niambia wewe ni mtu ya stima.
Ah, ah, nikiwa kazi.
Unajua watu wanaelewananga. Watu wanaelewananga.
Sawa, wacha tukutengeneze stima, then we go. Sawa.
Okay.
Yes.
Okay.
Sawa, eh.
So as I have seen the dustometer.
Gastometer, record gastometer.
Yeah, dustometer yet already recorded.
Hiyo itakucost 10,000.
Eh?
Yeah. 10,000. Lazima ulipe ndo tuifanye.
Nani analipa? Wewe ndio unalipa kwanza rent. Halafu sasa ndio tutengeneze ama itakuwa namna gani? Unajua inaweza kuwa good news and bad news at the same time. Lakini tunaweza tengeneza.
Hapana, ni wewe unatengeneza.
Eh?
Si mimi.
Alafu hiyo red cable imeanza kufade.
So red cable ikisha fade kumaanisha imeisha and hakunanga hii Kenya, so lazima tu import.
Eh?
Lazima importiwe na kampuni, but lazima utailipia. Lazima utatupatia like 50,000 ndio tutumane.
Damn! Man, sasa hiyo pesa itatoka wapi?
Sijui.
Watu hawajalipa rent. Fanya hivi. Wacha tuelewane. Unajua hii maneno watu wanaelewananga. Hakuna haja tukozane kwa sababu ya kitu ndogo ndogo namna hivi. Si unajua nikiona unaweka namna hivi smile najua basi maneno iko sawa.
Wacha kwanza tumalize.
Tengeneza, tengeneza, tengeneza.
Acha tumalize.
Tengeneza tu, hakuna shida.
Ehe.
Hatuwezi kozana.
What else?
So hizo cables Ya barometer zinahitajika, then we have to import them from Pakistan or Israel.
Okay. Yeah. Sawa.
So zitatake kitu like 4 months hivi.
Yes. So, hii kazi yako itaisha after 4 months. Alright? And what we are going to do, no, tutakusaidia because as a company what we do, we just make sure tunakupatia kitu inaitwa temporary power. Temporary power na kupatia power ya ploti for those 4 months, lakini si permanent. So what happens, hii nyumba iko na hii mita, lazima tukae huku.
Itengenezwe.
Hapana, si kutengenezwa huku. Mwenye anaishi huku umwambie anaweza vacate for 4 months.
Anaweza hama. Sisi
Kwa sababu sisi tutakuwa tunakaa kwa hii nyumba, lazima tukampa hapa for 4 months.
damn, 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 damn. Hatuwezi sana kuja.
Fungua nyumba.
Habari ya leo?
Mzuri.
Excuse me. Kwa salama.
Hello. Yes.
Kuna hii kitu nimesoma hapa, House Helps for Hire.
Uh-huh.
Na sijui kama tunaweza saidia na waishi huku lakini.
Ndio, I live here. You are?
Kwa jina ni Monica. Monica.
Monica, okay.
Yeah.
Monica from?
Monica from town. Naishi tu town mahali eh.
Town. Mali specific?
Town tu uko ndani.
Oh, okay, sawa.
Eh.
Msichana unaweza pata, hakuna shida, lakini ningependa kujua yupi anakufaa zaidi.
Uh-huh.
So what exactly were you looking for?
Sasa si unajua tu maneno ya mama na nyumba zao. Msichana tu mzuri mwenye tu anaweza niwekea nyumba vizuri, atrasti.
Okay, na unaishi peke yako ama mko wengi?
Eh. Tuko wengi lakini sio wengi vile ya kusema ati ni wengi sana. Tuko tu.
Ningependa kujua juu najua niko na wengi sana sana, nijue ni yupi anakufaa zaidi.
Oh, unao wao kwa nyumba ama?
Wako tena wako wengi sana.
Kwa hivyo tunaweza saidiana.
Usijali.
Ah, nashukuru Mungu.
Tunaweza saidiana, hakuna shida. Haya, karibu, karibu.
Nikufuate.
Ni sawa, karibu.
Aya, asante.
Sawa kaka,
Kamekataa kabisa na venye kakubwa.
All guys, male, female, wote wako hapa. You can register. Karibu. Here they are.
Asante, asante.
Karibu hapa, asante.
Asante.
Yes. Okay, so here they are. These are my best and acha tu wajiintroduce.
Okay.
Ungependa uwasikie.
Majina naitwa Gesare, Gesare Nyankobo, Nyankobo Nyandusi, Nyandusi Nyankundi, Nyakundi Omose, Omose Okebiro. Mi kwetu nimetoka huku Kisii, huko huko kwa Mandisi, lakini huko kwa Miwa. Keumbu, Keumbu huko Keumbu, lakini kwetu tu ni hapo kwa barabara. Sasa ukitaka kujua kwetu unasema hapo kwa barabara kwa kina Gesare Nyandusi. Gesare Nyandusi. Umesikia?
Okay, sawa.
Gesare Nyandusi.
Okay, tukiendelea tafadhali.
Hello madam, mimi naitwa Saidi, babu kubwa ndani ya nyumba. Ukinichukua gharama kidogo tu. Kwanza mi sili sana, huwa sili kidogo kidogo, mi matembele, viazi batata, viharage, shashiba. Usafi usipime, eh? Nasafisha mpaka sabuni ushapata, eh? Ndio habari hiyo.
Okay, asante sana.
Nishapata.
Umemsikia swali?
Nishapata nashukuru.
Ushapata? Okay, tukiendelea.
Mi naitagwo Shiro, Shiro wa Rũrũ ama Jelly. Kwetu ni Nyeri. Mi by the way, najuaga kazi zote naweza fanya. Furthermore, mi ukatakata, kukata najua sana. Yaani nitakukatia mboga, cabbage. So mimi natafuta kazi, lakini kuna kazi zingine sifanyagi. Unajua kaa kusugua nini vyombo. Hiyo hapana sifanyagi juu ya kucha. Alafu kuna kitu ingine, my conditions ni ule mfanyikazi nilikuwa nafanyia zamani, tulikuwa tunaenda out, alafu ananipea tip. Kwa hivyo hata wewe ningependelea sana kaa tukiendaga tukinituma soko, usinitume na pesa exact, unaona? Ndio tip inabaki, sawa? Alafu wifi pia uangalie maneno ya wifi juu ya kugoogle recipe.
Umesikia? Muhimu. Okay, sawa, asante Shiro.
Wifi.
Have a seat. Okay. Okay, tukimalizia. Yes.
Kate nitawa Musyoka Muthokoi wa Mutuku niumite kuya Kathonzweni na yu ngwikwia nikuvangula miio nesa pyu nundu wa preservation of kiwu nundu kuya kwitu kwai kiwu.
Excuse, hi lady.
Amboetela madam, amboetela nikwia ona nyumba nikututia nesa nundu wa preservation of kiwu.
Please. Madam, umeelewa kweli?
Hakuna huyu sasa ataniangalilia watoto kweli?
Aye, mutavia madam, mutavia madam ni nesa pio ka mpepi nesa pio, nikwe nikase kuma Kathonzweni madam nikwia pio.
Anaweza, mweleze, mweleze. Okay, madam ameelewa. Okay, thank you.
Ti asante.
Umeelewa, sivyo? Okay, so unaweza chagua sasa.
Nimeelewa.
These are my best. Na nimekuletea hapa.
Si tutaenda na wewe.
Kuelewa kwangu ni kumaanisha hata ni kulewa nimelewa zaidi. Lakini kenye naona cha muhimu kufanya ni kuweka nyumba wifi. Alafu
Bibi.
Siliwaambia.
nitakuambia ni gani.
Amesema ni excuse,
Ni mimi wifi, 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 wifi.
Amboetela madam
amesema ana wifi.
No, wifi.
ambonena naku.
Sisi tunaenda na yeye.
Wifi.
Namaanisha bibi.
Wifi, wifi. Kai madam.
Amesema wewe ngojeni kidogo, ngojeni kidogo tafadhali.
Bibi.
Sit down everybody,
Wifi.
Ikala nthi, ikala nthi, ikala nthi, ikala nthi naku madam, ikala nthi.
sit down, sit down. Sit down. Mnaniaibisha, mnaniaibisha.
Wifi.
Madam, chukua tu mmoja uende na yeye. Hata kama ni internship.
Wifi.
Okay, wacha nikuzindikishe basi nikikupatia namba ya mmoja.
Gani? Wifi.